Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii, na Jamii, na Jamii.
Ukatili mwingine wa mila potofu ni ukeketaji kwa wanawake, hususan watoto hawa wadogo wadogo, ambapo athari zake zinaweza zikawapelekea kifo, kwa sababu wakati wa hili zoezi watoto wanapoteza damu nyingi sana, au mwanamke anaweza akapoteza damu nyingi sana, ambapo impact yake ndio hicho kifo. Lakini pia kuna utamaduni ambao ni mbaya kwa sisi wa Tanzania au jamii yetu hii ya watu wa Tanga. Mtoto anapomaliza darasa la saba, mzazi anamtuma kabisa aende mjini akajitafutie. Huyo huyo mtoto anachokipata ndo anatuma kwa nani? Kwa wazazi. Kwa wazazi tunawafanyia ukatili hawa watoto kukosa haki yao ya msingi ya elimu. Kwa hiyo kama afisa ustawi wa jamii na washauri wazazi, watoto wanapomaliza darasa la saba waendelee na elimu ya sekondari, Wasitumwe kuuza kahawa, kuuza karanga, maana kwenye hii mitaa yetu ya hapa Tanga mjini, ukipita kila mtaa utamkuta mtoto anabirika la kahawa na kisado cha kashata.
Wasitumwe kuuza kahawa.
Mwingine utamkuta na kapu la karanga. Kwa hiyo nafikiri jamii yetu hii ya watu wa Tanga tubadilike, na tunapoona hawa watoto huku mtaani huku wawalete ofisini kwetu, wawalete ofisi ya ustawi wa jamii, sisi tutajua tumtafute huyo mzazi wake na pia tumtafute huyo mtu ambaye anamtumikisha huyo mtoto.
Hii ya wanaotuma binti zao kufanya kazi za ndani, wadogo hawajasoma,
Wote hao, kwa sababu mtoto ni mtoto, yaani mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Ukishaona mtoto wako ni chini ya umri wa miaka 18, aende shule. Hatakiwi kwenda kufanya kazi za ndani, wala hatakiwi kuja kuuza karanga, kuja kuuza kahawa, kuja kuuza kashata. Kwa ni jukumu letu wote sisi kama jamii ya watu wa Tanga tujitahidi hawa watoto waende shule kwa manufaa yao ya baadaye.
Na itakuja kuwasaidia na wazazi wenyewe.
Swadakta.
Goodwill na Jamii, na Jamii, na Jamii.